Wengine wanaweka pazia, ukienda polisi wanakutana hatari, wanaweka wenyewe tu pazia tule twa njano, si unafahamu tule. Wanapima kakamba tu wanakafunga hapa. Ukiona wamefunga kakamba kama hapa, ni pazia lile. Na muda mwingine wanaliacha, ukipita unacho cha moto. Nenda pale Msimbazi, hakuna fence, kuna wazi pale unaona tu mwanzoni huko, lakini unakutana na pazia kuanzia barabarani. Wako pale watu wa namna mbalimbali, wavuta bangi, omba omba, unakuta wamekaa tu barabarani, jua kali. Ndani ya pazia humu hakuna fence, kuna miti yenye kivuli. Na mtu huyu ni mhitaji, anapiga hivi mikono, jua limempiga, mwamvuli hana, wala anaelewa kwamba anaweza akajivuta chini, maana pazia limekaa juu, lakini anaelewa ni pazia. Haleluya! Na lile pazia, nataka nikwambie maana ya kwanza ya pazia. Sasa kama ni hekaluni kulikuwa mahali ambapo panaitwa patakatifu pa patakatifu. Na nilifundisha siku moja kwa habari ya sanduku la agano lilipokuwa linakaa, lilikuwa linakaa ndani. Mmoja alikuwa anaruhusiwa kuingia ndani, ambaye alikuwa anaitwa kuhani mkuu, naye pia alikuwa anaingia mara moja. Watu ambao walikuwa wamezishika amri zote 10 walikuwa wanaenda na sadaka zao kwa ajili ya ondoleo la dhambi, wanachinjwa nje ya hema zile sadaka. Wao walikuwa hawaruhusiwi kuomba kwa ajili ya dhambi zao. Pazia limefungwa. Kuhani mkuu yeye ndiye mwenye hadhi ya kuingia mara moja. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Jambo la kwanza, pazia. Kufa kwa Yesu, lazima pazia lipasuke kwa ajili ya kuondoa madaraja ya watu. Kuna watu walikuwa unafikiria kuhani mkuu alikuwa anasemaje? Ukifika na ng'ombe wako mzuri, ndio maana watoto wa Eli na wenyewe walisumbua. Watu wanachemsha, wakatengeneza uma hata hazijaiva wanakula. Nafanya huu ni wanaofanya. Kwa sababu walikuwa na hadhi ya daraja la juu. Wao ndio wanaweza akakuombea na wanaweza akakataa kukuombea. Haleluya. Haleluya. Wanaweza kuhani mkuu akisema sadaka yako hatuipokei, usingeweza kubisha kwamba hii, na akikagua akasema hii kama ina madoa fulani hivi na ikataa, usingebisha kwamba mbona hii haina tatizo kuliko ya huyu. Wale walikuwa ni wanadamu. Na kuhani alikuwa ni kuhani mwenye heshima. Na ndio maana Yesu alipokuja alikutana na Mafarisayo, watu ambao wamejiweka daraja la juu na wengine wakawa daraja la chini. Nataka nikwambie, Pasaka wetu amekufa kukutoa kwenye daraja la chini. Wewe unaonekana ni wa chini, yeye aliyekufa amekutoa chini na kukuweka katikati ya watu wenye heshima. Haleluya. Nataka nikwambie, unajua tupo kanisani na mwingine akija kanisani anajiona yupo daraja lingine. Madaraja siku hizi hata kanisani hapo. Wewe hunioni mimi ndio shemasi? Futie kiti. Haleluya. Majirani wana madaraja, ndio maana nataka kuambia, wewe unanijua mimi nani? Watu wana kiburi ndani ya nchi. Mimi nachukia, mimi nakataa, mimi sipo daraja la chini, niwe na elimu sina elimu. Yesu ameniweka level ya juu, Yesu ameniweka level ya juu. Pasaka amenitoa chini na kunipandisha juu. Nataka nikwambie wewe unaelia na kushona mboga, toka chini, wewe ni level ya juu. Haleluya. Unajua kuna watu wanajidharau, wanajiona ni mapanzi, wanajiona kwamba hawawezi. Lakini kifo cha Yesu, Pasaka Yesu, pazia leo lipasuke. Wewe unaonekana daraja la chini, nasema ile pazia ambalo bado linakuzuia, hujaelewa kama Yesu amefufuka. Leo utoke daraja la chini.
Leo toke kudharaulika, wewe ni wa thamani. Kabla ya Yesu watu walikuwa kwenye madaraja. Watu wengine walikuwa wanafananishwa na wanyama na wengine walikuwa wanafananishwa na watu. Hata kuhesabiwa walikuwa wahesabiwa. Wanawake walionekana daraja la chini, wanaume wakaonekana daraja. Wewe mwanaume uliooa, wewe sio daraja la chini. Acha kununa kila siku. Wewe unaniona mimi ndio umenidharau mimi, wewe una maana yoyote? Yesu peke yake daraja la juu. Yesu peke yake aheshimiwe. Usimpigie mwanadamu goti ambaye anakutenga na upendo wa Yesu. Haleluya, haleluya. Mara niseme hii habari, Yesu hajaleta kudharauliana. Mwenye heshima apewe heshima, lakini Yesu ametuweka wote sawa, kwamba ni watoto wa Mungu. Wote waliopokea yeye aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Hayupo mwenye haki zaidi, wote tuko level moja, mwenye fedha na asiye na fedha, mwenye elimu na asiye na elimu, mke na mume, wote tuko level moja. Mwanamke acha kujidharau, umeonekana upo chini na umejifanya mtu wa kulia, unasema mimi ni wa chini. Acha kuwa kwenye daraja la chini, basi alipasuka leo, utoke kwenye daraja la chini. Yesu amekuinua. Haleluya. Wachungaji, wazee wa kanisa, acha kujiona wewe daraja la chini, acha kujiona wewe daraja la juu. Hapa Betheli hakuna mwenye daraja la juu, hakuna mwenye daraja la kati, hakuna mwenye daraja la chini. Yesu peke yake ameinuliwa. Wote kwake tushuke ili tupandishwe viwango, wote kwake tuiname ili yeye ainuliwe zaidi. Kama kuna jambo la kimungu ni kwa sababu ameweka mafuta. Kama kuna jambo linatokea, kama kuna baraka zipo kwako ni kwa sababu amekubariki. Kama kuna jambo linatokea, kama ni elimu, ni kwa sababu amekupa akili. Yesu yeye peke yake ni daraja la juu, na kiambaza kipasuke, utoke kwenye daraja la chini. Hakuna dhambi mbaya kama kujidharau. Watu wanajidharau, watu wanalia kila siku machozi, mimi nimeachwa peke yangu. Hujaachwa wewe, basi alipasuke wale level nyingine. Yesu yuko ndani yako, uanze kuona uweza wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka niseme, wamekudharau ofisini kwako, wamesema wewe elimu yako ni ya chini, ukae daraja la chini. Yesu aliyefufuka anakutoa chini. Wewe una hadhi, wewe una hadhi, wewe uko chini. Haleluya. Mimi namuomba Mungu na Mungu namuomba mwaka huu kwa habari ya uchaguzi, kwa habari ya nchi yetu ya Tanzania. Kuna watu wanajiona wana daraja la juu. Yesu lazima washushe chini. Nchi yetu ni ya Tanzania, wote tuko daraja moja, hakuna mwenye chake. Yesu ametubariki, lazima tuinuke, pazia lipasuke. Wanaoiona nchi ya kwao, pazia lipasuke, pazia lipasuke, pazia lipasuke. Walionekana wana hadhi waingie mahali palipokamatwa. Kuna watu walikuwa wanajiona wao ndio watakaa Ikulu milele. Kuna watu wanajiona watakuwa wabunge milele. Nasema watoto wa Betheli, msilie tena, pazia limepasuka, Ikulu mtaingia. Pazia limepasuka, wabunge uko hapa, pazia limepasuka. Walokole changamka, ninyi mpo daraja la chini. Nchi ya Tanzania ni mali ya Bwana, lazima tulie Bwana, pazia lipasuke. Wanaojiona level nyingine lazima watoke, lazima watatoka. Nasema Bwana yupo, lazima atatoka. Nasema Yesu mfufuka. Basi la juma tutaomba, basi tutaomba hata wengine, acha wajirani wajione daraja la chini. Kuna watu wanaogopa hata kuomba, kusema kweli, wanajipendekeza kwa wakubwa. Nasema Bwana yuko, mwenye kupasua pazia.